Kushike ipo. Haya, ndugu yangu vipi? Vipi tena na mabegi yako mama wewe ngai ngai gwada hapo kitu gani? Tena umejiachia kabisa miguu chekne. Vipi umeitwa? Nisikize nikwambie dada. Hapa kwetu tulivyo sisi wenyewe tupo kama timu ya mpira. Mmoja akigodoka mguu pale, mwingine alikuwa benchi anaingia. Kwa hatutaki tena kujaza watu. Sisi wenyewe tulipo hapo tunajitosheleza kabisa. Sisi tunaelewana. Kwa kusanya kile ulichokuja nacho, unyooshe barabara uende kwenu. Hatuhitaji usaidizi wa mtu mwingine hapa. Sawa?
Hilo swali sio la kuniuliza wewe. Hilo swali natakiwa niulize mbwa mwenzio, ila sio wewe. Wewe unaniuliza kama nani?
Yaani kumbe kwa wewe umekuja kishari. Maana mimi sio kunijibu majibu kama hayo. Nadhani wewe utakuwa hujanielewa. Hujanisikia na hujawahi kuniona. Ndio itakuwa mara yako ya kwanza. Maana wenzako wote wanaonijua hawawezi kunijibu mimi majibu kama wewe unanijibu wewe. Sasa basi, kabla havijaanza vita vya chini chini vya maji maji, kusanya mabegi yako urudi ulikotoka. Hatukuhitaji hapa. Sawa dada?
Kwanza mimi ndo wa kwanza. Gumsani humu ndani ndo wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwanza utaniambia nini? Wewe kidampa tu utaniambia nini? Ukitaka shari mwenyewe naziweza vile vile.
Yaani hapa vita vya chini chini vya maji maji. Yaani kulala mabomu, kiamka mabomu, ukila mabomu. Kama unaweza kustahimili hayo mabomu yatakutokea hapa, wewe endelea kubaki. Lakini cha kukushauri dada, nyanyua kilago chako ulichokuja nacho, unyooshe uende kwenu. Hapa sisi hatukuhitaji. Sawa? Usiniangalie jicho hilo, hapa sisi hatukuhitaji. Tuliokuwepo wenyewe tunajitosheleza. Tunajua tunakula nini, tunajua tunavaa nini, tunajua tunaamkaje. Sasa wewe tena kuja kututilia uzito kitu gani? Aya mama nenda. Kabeba uondoke.
Siendi popote, mimi hapa ndo nimefika. Wewe ukitaka shari mwenyewe naziweza vile vile.
Dada. Alikwambia atakupigia nani? Nisikize nikwambie, nipige na wewe nigundue nini? Hii nijue nini labda nijifunze kitu gani nikipigana na wewe? Yaani hapa wewe utapigwa kwa matukio, sio kwa kupigana mikono wala kushikana madera.
Wewe una matatizo wewe. Mimi kutia vocha tu siwezi. Naomba watu wananiwekea. Leo hii unakuja kuniambia nimekutia mimba. Are you crazy? Hey, girl. Unajua wewe una mambo ya fenshinash. Sasa basi, hiyo mimba mimi sio yangu. Katafute mtu mwingine ukampe hiyo mimba. Alafu tuheshimiane, tusizoeane. Nipishe bibi. Mimi Kipala wana man, au Kipala Jaiva, sema awe. Hiyo mimba sio yangu. Na usipokuwa makini utaivunja heshima yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Just do it. Formation, congratulation, question, association, ball position. Kuwa na akili. Mimi sasa hivi nawaza maisha. You are so everybody, I'm not your mimba. Natafuta pesa. Mane. Tusipotezeane muda. Upo nyonyo? Upo titi? Sasa ni kuona umekuja nyumbani kwangu bidubidu. Kipala mimba yako ni nani? Nakata shingo. Nakata shingo.
Kilichokuleta tena hapa kwangu ni nini? Tushamalizana mimi na wewe. Eh? Haunidai, sikudai. Tumemalizana, tumemalizana. Kilichokuleta ni nini tena? Kilichokuleta ni nini? Ha. Sitaki. Hiyo familia umeiona, uliofika umeona kasile familia. Pale kuna shemeji yangu, kuna mama Kibindu. Na wewe tena huyo, nitawalisha nini mimi jamani? Eh? Nitawalisha nini mimi? Kwa kipi nilicho nacho mimi jamani? Sere sina kitu, sere sina kitu. Michongo yote imeisha, yote imefutika. Viwanja haviuziki sasa hivi, mashamba hayakodishwi, nyumba sasa hivi. Jamani, ah. Hebu naomba unisikilize. Rudi ulikotoka. Ila mimi kwangu sasa hivi sitaki mizigo ya watu. Mtakula nini sasa? Mkijazana kwangu mtakula nini? Sitaki.
Utakachokula wewe ndio nitakachokula mimi. Ila mimi hapa sitoki. Ndio nimefika, siendi popote.
Ah. Ah.
Ase, aha, ukubwa huu. Au ndo nazeeka vibaya. Huko wote mimi naupeleka wapi huko? Ah, nachaka wazee.
Awe, kunjani ma. Hivi sasa una akili kweli wewe? Au ndo unaamua kujipeleka milembe siku moja moja? Sina kuuliza wewe. Kwa mimi humo ndani umeona kisiki ukaenda kuniletea mtu sasa kuniletea ndani. Si ndio? Hivi kwa mfano mimi hapa ndo nitoke nikachukua mwanaume mwingine nimlete ndani wewe kuweza? Nauliza wewe kuweza? Jamani. Yaani sasa wewe mshenzi. Mtu hata kumuandaa basi kisaikolojia, mtu hata ajue basi kwamba kuna binadamu anakuja humu ndani, hakuna. By the way itaka kuniua au? Hivi kwa mfano ningekuwa na ugonjwa wa moyo mtoto singekuwa shanganuka manu miguu juu.
Makibindu.
Mama Kibindu nini? Mama Kibindu who? Mama Kibindu which? Ndio nimekuuliza kwa mfano light ingekuwa ndo wewe kuweza kuletewa mtu bila taarifa kudi kudi ndani. Kaja na kwambia na mizigo yake yote. Miguu juu. Hajui kwamba hapa kuna mtu kamkuta, anajikuta eti yeye kwa sababu ndio ulizaa naye mtoto wa kwanza sijui wa Gumsani, basi ndo sisi wengine tusiongee, tumefungwa midomo, tusiseme tena. Kwa hiyo ndo anatulingishia hicho kitoto chake. Sisi wengine watoto wetu midoli, si ndio? Ah, sisi hawa watoto tuko nao wengine wako ni midoli.
Gumsani ana ugonjwa wa kifafa. Sasa bora mamake alivyokuja awe naye karibu, kwa sababu ndo huwa anamjulia ugonjwa wake.
Gumsani na ugonjwa wa kifafa. Hicho kifafa mbona toka nilivyokuja humu ndani sijai kukiona kidondoka? Eh? Leo hii ndio kwamba adondoke kifafa. Au kwa mfano labda mama yake yeye ni dokta, kwamba kidondoke hicho kifafa mama yake atampepea au atamtia madripo atanyanyuka. Au hicho ndio kimekuwa kisingizio? Nisikize nikwambie, mimi ndo mama mwenye nyumba. Tena umwambie kabisa mimi ndo mama mwenye nyumba. Kupika mimi, kula mimi. Akijishongondoa hapa anafunga tatu kavu. Sawa?
Mshua, mbona utanyosha maelezo? Yaani sasa hivi umekalia kuti kavu.
Ndio maana watoto wako wewe wanakupanda mpaka kwenye misharubu hii kwa sababu ya kuwaendekeza.
Nataka mtoto wangu. Give me my baby please.
Mtoto gani unayemtaka wewe? Wewe si ulikataa mimba wewe? Kama nilitoa je? Unamtaka mtoto yupi?
Nakujua vizuri. Shule tu kwenye hesabu za kutoa ulikuwa unafeli. Unapata wapi ujasiri wa kutoa mimba? Namtaka mwanangu. Nilikataa mimba ila sikukataa mtoto. Ulivyojifungua uliniletea mtoto, nikamkataa. Nimelala nimeota mtoto wangu amekuwa rais. Sasa nataka mtoto wangu nitimize ndoto zangu. Nije kuwa baba president baadaye. You know saying?
Sawa. Ila mtoto mwenyewe yupo hapa hapa.
Yupo wapi?
Si huyo Gumsani?
Okay.
Yaani nimevurugwa kinyama nyama. Huwezi amini nimemtafuta kunguru kila kona ndugu yangu. Kila chocho ambayo unaijua sijajua wapi anapoishi. Yaani hapa ninavyokuambia kichwa changu chote kinauma ndugu yangu. Kwa hiyo nilichokiona mimi nikasema hapo bwana Mpemba hapa lazima nikushirikishe ndugu yangu katika hili. Wenyewe wanakuambia kwamba umoja ni nguvu. Kwa hiyo tukiungana mimi na wewe tukawa majeshi mawili, tutaweza tukampata ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba katika hili ndugu yangu tusaidiane, nisaidie mwanaume mwenzio katika leo nimekwama mimi, kesho itakuwa kwako. Tumtafute kunguru wapi tujue anapoishi ndugu yangu.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe umevuruga kuliko ulivyovuruga mimi. Mimi mwenyewe mwanangu mke wangu mwenyewe kashaondoka huko, kashafukuza, kanipa mimba si yangu, mimi nimemfukuzia mbalini huko. Hapa alipo mimi mwenyewe sielewi kabisa. Afu unaona kunipa mambo yako ya mkeo na kunguru, mimi ananihusu nini sasa? Oya. Fanya mambo yako bwana. Baki na mke wako na sisi zako na mimi niache na mambo yangu bwana. Achana, oya. Achana na mimi. Achana na mimi.
Kwa hiyo mwanangu umeamua kunikataa au sio? Unanikataa au sio mwanangu Mpemba? Haina shida.
Binti yangu huyo mkubwa nimepata mali. Nimekuza ise wanangu bwana. Mrembo wangu huyo. Afrika si yangu huyo. Yani hapa kwa kweli hapa. Nitapata mali sele saizi jamani. Hata kijichanganya kijana huyo. Kaisha. Kaisha. Kijana wangu msani huyo.
We, mshushe. Pumbavu. Ukimvunja, unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua watu wanazaa vipi? Tafuta mtoto wako ndo umnyanyue nyanyue. Sure anyway. Change type. Efficiency. Just do it. Are you crazy? Wewe? Shemeji, nilikwambia mimi mtu wa utani. Nisamehe, nilikuwa nakutania shemeji yangu. Au sio shemdari? Please.